Lakini hakuchaguliwa. Kutoka hapa uone dada yetu Sabina kando, umwambie yale ulifanya, ati mengi mpaka mobile clinic, the first one in the country, na ukaramba sakafu. Kwa hivyo watu wajue mambo hayabadiliki. Sasa nataka nichukue fursa hii nimuite kijana rafiki yangu mwenzangu kutoka kule Nyandarua, John Methu, akuje ahutubie umati.
Asante sana Senator Joe Nyutu, moderator wetu wote wawili ambaye ako na ambaye amestaafu, na viongozi wetu, kiongozi wetu mkuu Your Excellency Rigathi Gachagua, principals wote ambao tuko nao hapa, Dr. Fred Matiang'i, Abu Martha Karua, Justin Bidan Muturi na viongozi wengi ambao wako hapa, mpaka waziri maji sawa sawa hapa, hakuna shida, mambo yote iko sawa sawa. Sababu hata wewe unasikiza vile mambo yanaendelea, unaona mambo yote sawa. Mimi nataka nichukue fursa hii, Mheshimiwa Jamleck Kamau, nikuletee pole zangu na rambirambi zangu kwa kupotewa na mama. Siku ile nilipata ujumbe kuwa mama ametuacha, nilikuwa ninatafuta simu yangu ili niangalie ile ujumbe wewe mwenyewe ulinitumia wakati baba yangu alikufa, sababu nilikuwa nataka nishike hiyo ujumbe ni copy and paste nikutumie. Hiyo kama ulidanganya siku ile na mimi nikudanganya siku ya leo. Uliniambia hakuna kitu inatoka Mungu na nyuma. Sasa hata wakati huu hakuna kitu imetoka Mungu na nyuma. Vile kulienda ndio kumeenda saa hii na mambo yote iko sawa sawa na poleni sana. Mimi nataka nichukue nafasi fupi sana. Mimi naitwa John Methu. Yeah, mimi naitwa John Methu. Unaona ni mtu tu ya kawaida tu, ni kijana tu, kijana kidogo tu. Unaona moderator kutoka siku ile tuliachana na wewe. Mpaka siku hizi nywele iko sawa sawa, mimi nachana sawa sawa, mambo yote inaona imeenda sawa sawa. Na mimi natoka huko Nyandarua hapa jirani yenu, na nimefurahia sana kuja kuungana na nyinyi watu ya Murang'a. Na mimi maneno yangu ni kidogo sana. Mimi nitasema tu kama vile Sabina amesema. Sabina umesema maneno ya ukweli na mimi nimekubaliana na wewe. Oundu na ihinda rĩaguo. Ũguo auga o ũndũ na ihinda rĩaguo. O ũndũ na ihinda rĩaguo. Ũguo auga o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ona niĩ ũguo noguo ndĩretĩkania o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũthura William Ruto na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũmũingata. Rĩu na tondu o ũndũ na ihinda rĩaguo. O ithuĩ no ithuĩ twarĩ gũkũ na no ithuĩ twathurĩte mũthuri ũcio. Na ihinda rĩa kũmũthurũka nĩ rĩkinyĩte na rĩtingĩcenjia. Na andũ aya magũthurĩte nĩ ũndũ wa gũkwenda maitũ wa kaunti, magagũthura 2013, magagũthura 2017, nĩ makwendete mũno na manakwenda mũno. Ũguo ti ũru menaguo nawe, nĩ ũrĩa ũracera nake. Tondũ mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũici, mũcera na gĩthĩnji. Hau no thĩna ũrĩ mheshimiwa, hatirĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo. Na tũkĩenda kuga atĩ tũgũthiĩ oro na mbere. Na unajua mheshimiwa Lee Kinyanjui, unajua ile kitu inanishangaza. Nyinyi mlikuwa mnatuhubiria, wewe ukiwa mmoja ukiongoza huko Nakuru, wewe ulikuwa number 1 kutuhubiria, ukatuambia William Ruto ni mtu mkora, William Ruto ni mtu mbaya. Saa zile tumeokoka, wewe unaanguka. Sasa saa zile sisi tunafukuza William Ruto, wewe unarudi kwa William Ruto. Hiyo maneno imenishangaza sana. Wewe haukuchagua William Ruto, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua. Unless ulikuwa unadanganya baba, wewe haukumchagua. Mtu alichagua William Ruto ni mimi na huyu Rigathi Gachagua na watu ya Mount Kenya. Sasa ile maneno ulikuwa unatuhubiria siku ile, sasa tumeokoka kabisa. Ile kitu ulikuwa umetuambia tusifanye, sasa ndio tu, wakati huu sasa ndio tumeshika maneno. Sasa tunataka hata na wewe. Ile mahubiri hata tu atakuwa tukikuja Nakuru, hakuna maneno mpya tunaweka. Ni ile clip yako ya 2022. Ukisema William Ruto ni mwizi, tunaweka hiyo. Ukisema William Ruto ni mkora, tunaweka hiyo. Hakuna kitu kingine tunataka kuweka mpya, kwa sababu ni vile tu ulisema na sisi ndio tumeingia hapo, ndio maneno yote iwe sawa sawa. Ile kitu kidogo mimi naweza kuadvise kidogo tu, unajua wanaruona anarumenya. Na ithuĩ twarĩ kuo mbere yaku muthuri ũyũ ũrona haha ũyũ matũraga na muthuri ũcio mũnene waku na akiaria arugamĩte mbere ya andũ hata kuona muthuri mwega muno. Ndio maana hawa akina Rafael Tuju wanatuchekelea, wanatuambia sisi tuliwaambia tu msichague mtu, nyinyi mkachagua hii mtu. Wacha nikwambie Rafael Tuju, kama hiyo mtu angesimama hapa hawezi nyima yeye kura. Ngai nĩ mega hende ciothe. Na ile mtu ni mkora mpaka alikuwa amejifunza nyimbo za Kikuyu, anasimama hapa ngae wakwa ngae wakwa. Yaani Yaani mtu mkora hata hakuna vile tungeweza kuepuka hiyo maneno. Kwa hivyo Mheshimiwa Martha Karua, usiseme ati sisi mlituambia njia tukakosea. Hata wa reverend walikuwa nasikia ngaiwa, wanasema hii ndio mtu kabisa, mtu mwenye anatufikisha. Sasa safari ni mbili. Yeye ametutengenezea safari yake. Amesema safari yake anataka kutufikisha mahali inaitwa Singapore. Na nyinyi watatu, nyinyi si watatu, Rigathi Gachagua, kwa Justin Muturi, wote ambao hapa, mpaka wewe Lee Kinyanjui tutakuweka hapo ndani, kwa sababu yule anataka kutupeleka safari ya Singapore, na nyinyi mnataka tumtutengenezee basi mpya, muweke miguu mpya ile ina tuone katikati ya basi ya Singapore na basi ya kwenda Sugoi gani itafika mbele ya nyingine. Kabla hajafikisha sisi Singapore, lazima tufikishe Sugoi. Niguo kana tiguo. Na watu ya hapa Murang'a, mimi nataka niwapatie sisi tulipiga kura milioni 4, wewe umeingia peke yako mkiwa na watu watatu. Hiyo kura haiwezi jaa. So mimi nataka niwaambie muungane nyuma ya viongozi wetu, tuchague viongozi ambao tutapatiwa hapa na maneno yote itakuwa sawa sawa. Niĩ ndikwenda kwaria makĩria ma hau, niĩ nĩ niĩ ndirĩ ũteti wa kĩrĩu nĩ wokire mũhiũ mũno ndihotana naguo. Niĩ wĩra wakwa no kwĩhoka Mwathani na kũmweterera. Twaugire na mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, wĩra witũ o ta wanyu na wa gũcambia ngoma rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Na kanitha-inĩ witũ tondũ mũnene witũ arĩ haha tũinaga ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru ngĩonana. Ĩni, asanteni sana, Ngai amũrathime mũno.
Asante Senator Methu. Ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma acambĩrĩrie hau ha arĩa mamumaga thutha, ndiũĩ kana nĩaramona gũkũ, ngwĩciria nĩamona handũ, na no wega magĩtige kũmuma thutha, arĩa mamumaga thutha matigagĩthire nake. Kwa hivyo mimi sitaki sasa kuendelea zaidi ya hapo, ila kusema asanteni sana kwa kuja kushikilia Jamlick na familia yao, na ninataka sasa hivi niweze kumwita kimwana kia ndagĩtarĩ, kimwana gĩtagwo Jamlick Kamau, gĩtũtwarithie hau hangĩ. Karibu sana bro.